Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Natumai una afya njema kabisa. Ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Nilikuahidi kwamba nitakuelekeza remedies au madawa au vitu ambavyo inatakiwa visikosekane kwenye jiko lako, hasa kwa wale wanaopunguza uzito. Hivi vitu ambavyo naenda kuviongelea hapa vina mantiki kubwa sana kuleta matokeo katika mwili wako na kukuondolea mafuta kwa kiasi kikubwa. Sasa inafaa sana wale wanaofanya diet au wanaopunguza uzito, obesity. Kitu cha kwanza ambacho inatakiwa isikosekane katika jiko lako ni pamoja na chumvi ya Himalayan au Himalayan salt. Kitu ambacho itakuwa ufanye, inatakiwa uchukue limao, ukishavikatakata unachanganya na majani ya mchaichai, alafu unachemsha kwa pamoja. Baada ya kuchemsha kwa pamoja kwa dakika 5 tu au dakika 4 tu, unachuja. Baada ya kuchuja, unaongezea asali. Inatakiwa upate kinywaji hiki asubuhi kabla ya kula chochote. Na itakapofika jioni, inatakiwa uchukue mchanganyiko huo huo, lakini utaongezea chumvi ya Himalaya au Himalayan salt kama nusu kijiko kidogo cha sukari, alafu unakoroga, unatumia au unakunywa. Unaweza ukafanya hivyo mara kwa mara mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Na remedies namba 2 ambayo hutakiwi kukosa katika jiko lako ni pamoja na mbegu za funnels. Funnel seeds kama zinavyoonekana kwenye video hapo. Chukua mbegu za funnel hata robo, alafu kaanga kama naye kaanga karanga, unakaanga vizuri, yani una roast vizuri. Baada ya kukaanga na kuwa na rangi ya brown, inatakiwa usage. Baada ya kusaga, pata unga huo, lakini utakiwi kuchekecha. Baada ya kupata unga huo, inatakiwa sasa uchukue vijiko vikubwa viwili, alafu uweke kwenye maziwa fresh ya soya ambayo imeshachemshwa vizuri. Unachanganya vizuri, unakoroga, alafu unaongezea kijiko kidogo cha asali. Unakoroga vizuri kabisa, unakunywa kabla ya kula chochote. Ina matokeo mazuri sana katika kupunguza uzito wako. Na ifikapo mchana baada ya kula, chukua mchanganyiko huo huo, lakini ongeza chumvi kidogo ya Himalaya au Himalayan salt. Koroga vizuri, alafu kunywa baada ya kula chakula cha mchana. Utafanya hivyo angalau ndani ya mwezi mmoja, utapata matokeo mazuri sana. Na ukipata matokeo basi usikose kurudisha feedback, rudisha majibu ili na wengine waweze kuhamasika zaidi. Na mchanganyiko namba 3 ambao hutakiwi kukosa kwenye jiko lako, tafuta ndizi za kuiva kama 3 hivi safi, menya vizuri, katakata, weka kwenye blender. Alafu chukua maziwa fresh ya ng'ombe glass moja, ongezea. Alafu chukua maji au chai iliyotokana na maua ya ndizi. Nafikiri mnajua maua ya ndizi, tunaita moyo wa ndizi, ile nyekundu ile inaning'inia. Sasa chukua zile maganda, zile nyekundu zile, kwa sababu zile pia zinasaidia sana hata kisukari. Unaweza ukazikausha au ukavichemsha hivyo hivyo moja kwa moja upate chai yake kama glasi moja. Ongezea mle kwenye blender, saga mchanganyiko huo kwa pamoja. Baada ya kusaga vizuri, utakiwi kuchuja. Kunywa angalau glasi 2 ya mchanganyiko huo wakati wa breakfast au kifungua kinywa, kutwa mara moja tu ndani ya mwezi mmoja, yani siku 30. Nafikiri utapata matokeo mazuri sana. Kwa hivyo ndizi isikosekane jikoni kwa ajili ya hiyo kazi. Na mchanganyiko namba 4, ndugu mtazamaji, ambayo pia inafanya vizuri sana katika kupunguza uzito na haitakiwi kukosekana katika jiko lako kwa yule anayepunguza uzito, ni pamoja na nyanya. Yaani nyanya tunayotumia, lakini iwe nyanya mbichi mbichi, yani kama imekoma koma fulani, isiive. Nyofoa mbegu za ndani, alafu katakata vizuri, usimenye nyanya. Osha tu kwa kutumia maji ya moto yaliyowekwa chumvi. Baada ya kukatakata vizuri kama saladi, weka pembeni, alafu chukua kitunguu maji kama vitatu hivi, katakata vidogo vidogo, changanya na nyanya yako vizuri. Alafu chukua juisi ya limao kama vijiko vikubwa 4 hadi 5, au idha unaweza kukamulia limao. Baada ya hapo, kula huo mchanganyiko.
Itakuwa ni saladi nzuri sana. I say huo mchanganyiko inafanya vizuri sana katika kupunguza uzito na utapata matokeo mazuri sana. Tumia ndani ya mwezi mmoja. Unaweza ukatumia asubuhi na jioni. Kitu cha tano na cha mwisho kwa siku ya leo ambayo itakiwi ikosekane katika jiko lako, hasa kwa wewe unayepunguza uzito, inatakiwa upate chai iliyotokana na mmea unaoitwa mfumbasi. Ile inatoa sana harufu kama inavyoonekana kwenye video hapo. Wahindi wanaita tulsi. Chemsha vizuri, pata glasi moja ya chai yake. Baada ya hapo, weka kwenye blender, alafu chukua nyanya mbichi mbichi, kama tatu hivi, toa mbegu zile za ndani, alafu ongezea mle, saga, alafu kamulia limao. Baada ya kusaga mchanganyiko huo kwa pamoja, usichuje, saga ilainike, alafu weka asali, ongezea asali kwa juu sasa. Koroga vizuri, tumia hata glasi moja kutwa mara hizo mara mbili ndani ya mwezi mmoja, utapata matokeo mazuri sana. Hivi vitu vyote nilivyovitaja ukizingatia vizuri utapata matokeo unayoyataka wewe na uzito itakuwa vizuri kabisa. Nami kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni sana na tukutane katika video nyingine.